Huyu ni rais wa Urusi Vladimir Putin, miaka mingi kabla dunia haijalijua jina lake. Afisa wa KGB asiyejulikana ambaye alikuwa na cheo cha kati, baadaye akawa mmoja wa viongozi wanaotambulika zaidi duniani. Tangu alipochaguliwa mara ya kwanza, Putin amekuwa akijitengenezea taswira ya mwanamume shupavu na mwenye nguvu sana. Lakini ukiachana na picha nyingi alizokuwa anapiga, kuna taswira nyingine aliyoijenga inayoundwa na hadithi ndogo ndogo ambazo mara nyingi anazirudia katika mahojiano.
Those messages are extremely important, not necessarily at face value, but at symbolic value. What is it that he is trying to say?
Hizi ndizo hadithi tatu ambazo Putin huzirudia mara kwa mara kuhusu maisha yake kabla ya Kremlin. Vladimir Putin alizaliwa mwaka 1952 huko Leningrad, hivi sasa kukijulikana kama St Petersburg, jiji lililoathirika sana pale lilipozingirwa na Wanazi kwa siku 872 katika vita vya pili vya dunia. Mamia ya maelfu ya watu walifariki, akiwemo kaka mkubwa wa Putin, na alisema kwamba wazazi wake waliponea chupuchupu.
The siege is the background condition for his childhood. It was a city marked by scarcity, by a profound sense of trauma and loss, and a deep fear of vulnerability.
Hapo ndipo alipokulia katika nyumba wanayoishi watu wengi, isiyo na maji ya moto na yenye choo kinachotumika na watu wengi.
It was a pretty rough, hard-scrabble existence, and frankly, the young Putin himself seemed to have been a pretty rough, hard-scrabble young kid. He was a bit of a scrapper.
Sehemu kubwa ya utoto wake aliutumia katika uwanja wa pamoja ulioitwa Dvor, uwanja ambao ulikuwa katikati ya nyumba za kupanga alizokuwa akiishi.
The lesson of the Dvor culture taught him don't ever back down, even though you're smaller than a lot of the other boys.
Alianza kucheza mieleka na judo na baadaye akatunukiwa mkanda mweusi katika mchezo huo. Lakini kuna hadithi kuwa anapenda kusimulia kuhusu utoto wake. Huwa inahusu jinsi alivyopenda kuwakimbiza panya.
That was all fun and games until at one point he chased a particularly big rat into a room from which there was no exit. And realizing that, the rat turned and was ready to spring, and actually Putin himself ran.
Katika kitabu cha First Person, kitabu cha mahojiano kilichochapishwa mwaka ambao Putin alikuwa rais, anasema kwamba alipata somo la haraka na la kudumu kutokana na tukio hilo.
If you corner a rat and you leave it no way out, they will fight with unexpected ferocity. He says he drew a conclusion from this: never be cornered and never corner anyone.
Putin anasema alitamani kujiunga na KGB, shirika la kijasusi la Umoja wa Kisovieti.
Работать в органах безопасности мне действительно хотелось где-то. У меня возникло такое желание где-то в школе еще. Но, как и у многих молодых людей.
Alisema alipokuwa kijana mdogo alifika kwenye makao makuu yao huko Leningrad na aliomba kazi, lakini walimwambia aende chuo kikuu na asome sheria, na hapo ndipo baadaye walipomchukua na kuwa mfanyikazi wao.
He joins the KGB not really because of the ideological dimension, but because it seems to be the biggest gang in town.
Alisema kazi yake ndani ya KGB ilikuwa kukusanya taarifa kuhusu wapinzani wa kisiasa, kugundua nani anafanya nini na kwa namna gani. Kwa sababu alizungumza Kijerumani kwa ufasaha, alipelekwa Dresden, Ujerumani Mashariki mwaka 1985. Wakati huo Umoja wa Kisovieti bado ulikuwa na ushawishi mkubwa Ulaya ya Mashariki yote. Putin bado alikuwa Dresden wakati maandamano makubwa yalipofanyika mashariki mwa Ujerumani mwishoni mwa mwaka 1989 yaliyosababisha kuanguka kwa ukuta wa Berlin mnamo Novemba. Mwezi uliofuata umati wa watu ulivamia makao makuu ya Stasi huko Dresden. Stasi ni polisi wa siri waliokuwa wanaogopwa sana huko Ujerumani Mashariki. Umati huo ulikimbilia kuzuia uharibifu wa makabrasha na ushahidi wa wakati wa utawala wa serikali hiyo ulipokuwa ukiporomoka.
The Stasi was basically finished that night.
Katika kitabu cha First Person ameeleza jinsi anavyokumbuka umati ulivyogeuka na kuelekea makazi ya KGB kando ya barabara ambapo Putin alikuwa akitazama.
So there he is in the KGB's compound when there's a crowd of East Germans who clearly identify the Soviets, the KGB in particular, as their oppressors. Putin himself goes out and confronts the crowd and says, "Look, there's a whole collection of soldiers inside with weapons. If you come in, they will have to fire." And he talks them down.
Jambo hilo liliushawishi ule umati kuondoka, lakini kwa kuhofia ghasia zaidi, Putin aliomba msaada wa ziada kutoka Moscow.
The KGB put in a panicked call to the nearest Soviet garrison saying, "We have a crowd here, we're going to have to send some troops." And they say, "Look, we can't do anything unless we have orders. We need to have orders from Moscow, and Moscow is silent."
Ingawa Umoja wa Kisovieti haukusambaratika hadi mwaka 1991, Putin anasema kwamba alihisi kuwa uliisha siku hiyo na tukio hilo lilimwathiri kwa muda mrefu.
Прежде всего следует признать, и об этом я уже говорил, что крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века. Десятки миллионов наших сограждан и соотечественников оказались за пределами российской территории.
I think that experience in Dresden shaped his obsession with state strength, civil control, and preventing disorder.
Baada ya tukio la Dresden, Putin aliendelea kuwa kwenye kumbukumbu za KGB, lakini hakuwa na kazi rasmi aliyopewa. Hivyo alirejea Leningrad, akaanza shahada ya uzamivu kwenye uchumi wa madini, na katika wasifu wake ulioandikwa kwa msaada wa mwandishi mwingine, anasema aliwahi kufikiria kujikita katika fani ya ualimu wa vyuo vikuu. Lakini profesa wake wa zamani wa sheria Anatoly Sobchak, ambaye alikuwa anakaribia kuchaguliwa kuwa meya wa Leningrad, alimpa kazi ambayo ilibadilisha kabisa maisha yake. Hivyo ndivyo alivyoingia kimya kimya kwenye ulimwengu wa kisiasa. Mara nyingi alikaa karibu kabisa na Sobchak kwa miaka mingi bila hata kutambulika. Unaweza kumwona hapa au hata hapa. Wakati huo hakuna aliyejali sana kuhusu mwanamume aliyevaa koti la kahawia.
It was actually through the chaotic 1990s that in many ways he really found his genuine talents. And his talents in the 1990s were essentially to be everyone's favorite bagman, everyone's favorite deputy, the guy who can get things done unobtrusively.
Alisema kuwa muda wake huko ulikuwa miongoni mwa miaka yenye umuhimu mkubwa sana katika taaluma yake.
It's a small anecdote that Putin tells, and he repeatedly highlights above all others, and that is that Sobchak had such personal trust in him that he gave him a stack of blank signed papers, as he calls them, blank signed letters. So he was authorized to act in the mayor's name. That experience shaped Putin's view of power as something personal, loyal, and indivisible. And that lesson stayed with him long after the Sobchak years.
Hadi leo bado amezungukwa na watu wengi aliokutana nao katika kipindi ambacho alikuwa akifanya kazi katika ofisi ya meya. Baada ya Sobchak kushinda uchaguzi, Putin alihamia Moscow kujiunga na Kremlin katika miaka ya mwisho ya utawala wa Rais Boris Yeltsin. Alipanda ngazi za madaraka kwa haraka. Mwaka 1998 aliteuliwa kuwa mkuu wa huduma mpya ya ujasusi na usalama FSB. Mwaka mmoja baadaye akawa waziri mkuu.
The so-called family, the people around Yeltsin, were beginning to look for a successor, someone who they thought could be controllable and could be efficient.
Watu wa karibu na Yeltsin walihakikisha kwamba Putin anapata madaraka wakati Yeltsin alipojiuzulu. Lakini kwa Warusi wengi bado alikuwa mtu ambaye utambulisho wake haujulikani.
Putin really hadn't struck the public imagination that much. And therefore, when he became, well, first prime minister, but then certainly president, there was a sense of who is this man? Which, of course, was very useful for Putin because it more or less meant that he had a blank slate.
Kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye hafahamiki, ni mtu wa aina gani basi? Putin akatengeneza taswira ya kiongozi tunayemfahamu hivi leo, mtu aliyetoka kwenye mitaa ya Leningrad hadi kufika nafasi ya juu kabisa ya uongozi nchini Urusi. Amekuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 25 na amezidi kuwa kiongozi anayetumia mabavu.
I think the pre-Kremlin years tell us a great deal about Putin's operating instincts.
But those years are not deterministic. Biography alone, I don't think, explains Putin's choices across his career.
Wakati wake madarakani pia umekumbwa na vita, migogoro ya kiuchumi na migongano inayojirudia na nchi za Magharibi. Lakini kutokana na hadithi anazozisimulia tunaweza kupata mwangaza kidogo juu ya mitazamo yake.
Putin's childhood in post-war Leningrad, his KGB training, the events in Dresden, the chaos of the 1990s clearly, I think, instilled deep instincts in Putin about vulnerability, loyalty, and the dangers of state collapse.